Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Zoezi la ugawaji zawadi kwenye Boxing Day kwa wagonjwa wa kituo cha afya Majengo limefanyika leo kwa watumishi wa kituo hicho kukabidhi zawadi. Zoezi hilo lilikuwa na lengo la kuwakumbuka wagonjwa hao, kwani katika kipindi hiki cha sikukuu ya Christmas na mwaka mpya wengi wao wamesahaulika, hivyo watumishi hao wakaona ni muhimu kujitokeza na kuwapa zawadi hizo. Wakizungumza baada ya kukabidhiwa zawadi, wagonjwa hao wamesema.
Tunashukuru sana kwa kuiona Merry Christmas, japokuwa tumekutana nayo wakati mgumu, tuko hospitali tunauguliwa na watoto, lakini pia tunashukuru kituo cha afya kwa huduma zao wanazotupatia, na pia tunashukuru sana kituo cha afya kwa kutupa msaada wa Merry Christmas, sabuni za kuwafulia watoto pamoja na sisi wenyewe. Mungu awabariki sana.
Zaina Juma Mohamed, natokea Msambiazi. Twashukuru na msaada wenu, tumekupa na hili Krismasi huko hospitalini. Twashukuru, tunaendelea vizuri na msaada wenu, tutazidi kuendelea, tuko pamoja.
Mimi Hasani Sheiza ninashukuru watumishi wa hapa Majengo, wameletewa zawadi, wamekuja wametugawanisha kila mtu hapa apate, na kweli tumepata. Tunashukuru huduma tunapata. Kama jana mimi nilivyokuja hapa, ai, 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 ai. Na hii suruali mimi nitamani, yani kama nina kisu niipasue, maana nilikuwa nimevimba top. Ha? Nikasema jamani, kitu gani hiki jamani? Nashukuru nilivyokuja hapa, wamepokelewa, nimepewa dawa, nimekuja mwebwabwa hapa. Jioni tayari nimepata dawa. Huoni hivi sasa naweza kuchenjia na natoka. Jana haviwezekani. Sasa sishukuru. Nashukuru sana.
Kwa upande wa mratibu wa zoezi hilo amezungumza haya.
Jina naitwa Changwa Mtambo Mhina, ni muuguzi wa kituo cha afya Majengo. Tuna siku ya tarehe 23 tulihamasisha wenzetu hapa, watumishi wenzetu, kwamba tarehe 25 ni Christmas. Kwa hiyo ni vizuri na wenzetu pia kama wagonjwa tuje tusherehekee nao siku ya Boxing Day. Basi tukahamasisha, tukachanga, tukapata ile michango, tukaenda kununua zawadi, sabuni za unga, sabuni ya kipande, pipi, tukawaletea wagonjwa. Kiukweli jambo hili ni zuri sana, wagonjwa wamefurahia, hata sisi pia tumefurahia kwa sababu jambo hili ni zuri. Pia ni sadaka pia hata kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo tunahamasisha na watu wengine sehemu nyingine muweze kufanya jambo kama hili kwa sababu ni jambo zuri ambalo linampendeza Mungu. Na hata wagonjwa pia atakapoona faraja hii, hawa wahudumu wanatuhudumia lakini bado tena wanakuja wanatupa zawadi, kweli wanajisikia faraja sana. Kwa hiyo hili ni jambo zuri, tunahamasisha na sehemu nyingine pia waweze kutoa huduma kama hii.
Naye mratibu wa matendo ya huruma ambaye pia ni mtumishi wa kituo hicho cha afya, Daktari Grayson Kibwana Shedafa amesema uhitaji ni mkubwa, huku pia akihamasisha watu kujitokeza kuchangia damu.
Leo hii tarehe 26 mwezi wa 12 2024 tumeona ni vyema tuwakumbuke wagonjwa wetu tunaowahudumia hapa hospitalini katika kituo chetu cha afya Majengo. Lakini hamasa kubwa kwa kipindi hiki ambacho tunataka kuhamasisha ni swala kubwa la upungufu wa damu. Tunahitaji watu waje pia watoe sadaka ya damu. Naomba sana watu mbalimbali, vikundi mbalimbali, mahali popote tuhamasishe watu waje watoe damu, kwa sababu tuna tatizo kubwa la kukosa damu katika akiba yetu ya maabara. Hivyo tunaomba sana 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 watu wajitokeze katika kituo cha Majengo, katika kituo cha Magunga ili kuhamasika kutoa damu kwa hiari. Nayo ni sadaka nzuri sana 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 sana, ambapo hata kama huna uwezo wa kutoa pesa, lakini ukitoa damu, damu ikamwendea mtu mwingine, inakuwa ni jambo la heri zaidi sana kulikoni hata kutoa pesa ambayo Damu inasaidia uhai. Wakina mama waliojiwa leo na tuwapa zawadi ni mama wajawazito ambao mara nyingi hitaji lao kubwa ni kupungukiwa kwa damu. Kwa hiyo tunahitaji sana sana wananchi wa Korogwe na sehemu mbalimbali kuhamasika kuja kutoa kuchangia damu kwa hiari, na sio wakati wa ukiwa na mgonjwa kutoa damu. Tuchangie damu kwa hiari, tuwe tunafika maabara na kupata ushauri wa kupima damu na kutoa damu. Asanteni, nawatakia kila la heri ya mwaka mpya na Christmas.